Hello, habari ya asubuhi, mko aje? It's a very sad morning. Tumeamka na tumeamka na huzuni. Mimi nilikuwa tu nimeamka vizuri, nimeamka na moods, lakini kuingia huko kwa Senior kuangalia post zake, napata tu ati Senior amekuwa involved in an accident. So it's a very sad morning. Kwanza kabisa before nianze kuwaambia what happened and what was the going, subscribe. Kama hujanisubscribe pia, you weke like yako hapo, you can also share. So ni asubuhi na ni asubuhi ambayo imetushtua sisi kama team Senior Dave. Sisi kama mafans wake ama as a whole team hatujafurahia personally. Mimi naona ni kama hii uchawi ya Mavingumu imezidi. Mahali imefika, we need to be very careful. Maana sijui, nimeona wengine, everybody has a view. Nimeona wengine wakisema ni Senior aende behind the camera ashughulikie everything so that akimalizana kabisa na akina Mavingumu ndiye akuje on camera. Sometimes yes, it might work, maana ni kama hawa magoons hawa akina Bravo, akina Mavingumu, all those enemies, it seems like wakiona Senior ana make a good step wanamfuata. Tunaona hata Senior alikuwa anataka kusaidia yule mwanaume. That man ni mwanaume amezeeka, miaka imeenda na mambo anapitia they are not good. Sometimes kuna ile age inafika na unaona kile kitu chenye mtu anapitia unasikia vibaya sana. So Senior alikuwa amejitolea amsaidie. It seems like if Senior akiweka everything na hao wanaona Senior ana make steps of assisting people, wanasikia vibaya. Unajua kuna wale watu ambao hawataki watu wasaidiwe. Wakiona tu mtu unasaidiwa they feel very bad, like wanasikia vibaya. Wanataka kuona tu watu kama wameteseka, wameteseka. Nimeona hata wengine wanasema sometimes kuna vitu unaelezwa tu ati mtu amefanya hadi unaona hapana, mtu hastahili kufanya hivyo. What ni nini inamfanya hadi afanye hivyo? So me I'm very sad this morning. Ingawa hatujaambiwa bado na hatujaonyeshwa the state of Senior Dave, juu ukiona hiyo picha vile iko, it's not good. We hope that Senior ako sawa, maana yeye ndo our everything. Ndo niliwaambia last time, nilitoka kuwaambia kuwa tusianze kusema oh, Senior anafanya hivi, mbona anasaidia watu, siaache. Hapana, maybe you will be the next one. Hata hii take time before niwaambie hivyo, niwaambie kuwa shida huwa hasipigi hodi. Unaona pia huyu mzee amekimbilia kwa Senior Dave. Unaweza pata hata yeye from the back hakuwa anajua kama angekimbilia kwa Senior Dave akuje kwa usaidizi, lakini unaona situation imemfinyilia, situation imempana hadi ameona at least nasikia huyu Senior anasaidia watu, acha hata mimi nikimbie kwake, anaweza kuwa amenisaidia. So that's why niliwaambia tusianze kumjudge, tusianze kumwambia oh, mbona unafanya hivi, oh Senior what, huruma nyingi no. Yeye acha asaidie watu. Ingawa uchawi imekuwa mingi, I don't know why these people wanamuandama each day. Maana Senior amekaa na hiyo gari yake for a very long duration. Why today? Mbona tunaamuka with a very sad news that Senior amepata accident? Meaning hao hiyo ni uchawi. Hao wachawi kwanza vile wamesikia kuwa Senior amepanga safari ya kwenda Zanzibar kumaliza mkubwa wao Mavingumu. So like they are fearing, like wanaogopa. Unajua pia hata wao huogopa. They think that yes, anaweza enda kuwaattack even though wako na that brave juu wako na nguvu zao. Pia wanafika mahali wanasema we not allow to that extent. So ndio maana maybe wameanza kumwattack From elsewhere so that wa make sure that yameisha. Na mi nazidi kuambia each day, can we just normalize praying? Tumuombee, tuombe. Ingawa pia Apostle Joshua hako kwa niaba yetu pia anamuombea, anamweka kwa Mungu, us also as the whole team Senior Dave tunastahili kuomba sana, maana vile tunaona the situation is not good. Senior anajaribu, he is trying each day, he is trying very hard to assist. Roho yake ni roho ya kusaidia, but mkiona things the way things are happening, it seems that like watu hawataki mambo yaende vizuri, moso hao wachawi. So mimi that's every day I insist that acha tumuombee, na wale wenye wanatoa blames, oh, sometimes don't blame someone, we just listen first tuone mahali pa kublame. Juu kuna wengine wanasema mbona ana expose, mbona anaeka on camera everything. Sometimes yes, anaeka, huwezi jua mbona anafanya hivyo. Ingekuwa ni kitu ingemlazimu aende behind the camera, angekuwa ameenda behind the camera. So acha tu tukiwa tunangoja, juu maana hatujaambiwa, tumeona tu post ikisema kuwa Senior Dave amekuwa involved in an accident na hatujajua how it was, how the situation is. Tusianze kucomment sana. Umeona watu wakicomment, "Oh, hii ni juu yako, mbona unaweka vitu live, enda behind the camera, fanya vitu ukimaliza ndio urudi online." Tusianze kumblame sana. Let's just wait. Tusikie vile anaendelea, tusikie the condition vile yako, na tumuombee sana, maana accident siku hizi ukisikia kuna accident, people we expect a lot, but sisi kama team Senior Dave we hope that God was there and God is always there. Kama alipata majeraha ni apate nafuu, maana tunamuhitaji sana and many people wanamuhitaji. Maana mnaona sasa in case like ameumia, kwanza kama yule mzee alikuwa ameanza kusaidiwa na alikuwa ameona nuru kabisa na alikuwa na imani kuwa atasaidika, na akisikia hivyo that pain yenye amekuwa akipitia, na unaona ni kama that huyo mwanamke wake ama bibi yake, ye pia ni kama anafanya vitu from nowhere, si eti anapenda. So mtu kama huyo akisikia ati senior amepata accident na hawezi msaidia in very soon, unaona kama yule mzee ataumia sana, na si yeye peke yake, watu wengi, many people wataumia. So ni tumuombe as we are waiting tusikie the state vile yako, ni tumuombe sana, tumweke kwa maombi, nasi pia tuendelee kuombeana sisi wote, maana vile mambo inaenda hivi hivi, things are running very fast, hatuwezi jua what will happen next. And that's why I'm insisting telling you that huwezi jua tomorrow what will happen. Tunaweza amka hapo tupate things have turned upside down. So ni tuendelee kuomba na Mungu ataendelea kuwa nasi. Nawapenda sana, usisahau kunisubscribe pia, usisahau kulike na kushare. And if you have anything you can write there on the comment section, tutaendelea kuchangia. Nawapenda sana.